Kwa kweli, kwa kujiuzulu ndugu Simai, waziri wa mamlaka mji mkongwe na utalii, ni kitu ambacho nimekisikia ghafla jana usiku, na mie kimenishtua kujiuliza kwa namna alivyo Simai na namna alivyokuwa very close na mteule wake, ni kitu ambacho kutokea kwake lazima watu wajiulize mara kumi, kuna nini hapa? Sasa tatizo lililopo, sisi wanasiasa au baadhi ya waandishi wa habari hawataki kuspeculate ukweli hasa. Simai hakutamka kitu kilichomfanya, na kafanya vile kwa sababu ya kiapo cha uwaziri aliopewa. Hana haki ya kutamua, na kama sababu alizo